Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ni siku nyingine njema nzuri ya Jumatano leo ambapo nakukaribisha katika sehemu ya magazetini kuweza kuchambua kile ambacho kimechapishwa na magazeti haya katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti Habari Leo mikononi mwangu leo, linaandika bajeti ya trilioni 32 yaja, CUF waanza mkutano mkuu, polisi wakwama kuuvunja, utambuzi waliokufa, ajali ya ndege kuchukua muda, vipaumbele viwanda, uchunguzi, uchaguzi mkuu, elimu ya afya, ujenzi Stiglers, CGR. Okay, gazeti hili Habari Leo lina hiyo taarifa. Alafu mahakama ya rufaa yasikiliza kesi kwa video. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Mwakyembe atamani CCM iboreshe viwanja, tutafuzu robo fainali Athens. Vile vile kuna habari nasema Jonesia aiweka rekodi nyingine. Gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza linaandika bajeti mpya trilioni 33 ni ongezeko la shilingi bilioni 600 ya bajeti iliyopita. Kipaumbele ni miundombinu na uchaguzi. Dondoo za bajeti ni 5, okay, trilioni hizo hapo, alafu trilioni 22.49, trilioni 29.54, hiyo ni mwaka 2016. Sasa 17 pia 2018 trilioni 31.7, 2018 19 trilioni 32.4, alafu sasa hivi ni 2019 2020 ni trilioni 33.1, yes, nukta moja trilioni. Ajali 9 kubwa za ndege zilizotikisa dunia miaka 10. Habari kwa kina ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Ukurasa wa mwisho unaandika Athens ala kiapo Simba, klabu ligi kuu bara za ingia matatani, Hazard kumfuata Zidane Real Madrid. Gazeti Uhuru ukurasa wa mwisho wa mwanzo linaandika watoroshaji madini wala pigo la mwaka, njia 5 rahisi za kushtukia unaibiwa na muuzaji nyama, wakala wa vipimo wafunguka, wataja namba ya bure kuripoti mabucha, wauzaji bidhaa wenye mizani inayopunja. Alafu kortini kwa meno ya tembo ya shilingi bilioni 1. Alafu Brazili yavutiwa kilimo cha pamba. Mama Baraka au masikio kina mama Zanzibar. Wewe ukurasa wa mwisho linaandika Kagere Makusu wabeba tiketi CAF, Liberia ya mtoa Zahera Yanga. Ratiba mabingwa UEFA leo iko hapa, Barcelona, Lyon, Munich na Liverpool. Alafu Ozil amwaga jezi Kenya. Gazeti Nipashe linaandika uchaguzi matumizi kugharimu trilioni 21 ni sura ya bajeti 2019 na 20. Serikali yapanga kukusanya shilingi trilioni 33.1 kutoka vyanzo anuai. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbowe Matiko wawa kivutio mjengoni, sababu za tajwa talaka kupaa. CUF ya Profesa Lipumba kumtema Maalim Seif. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Zidane nimechaji habeti upya Real, Salah kujitoa sadaka UEFA Liver itwae EPL, Yanga kuifuata Lipuli na rekodi. Mwadila asema morali walionayo ni kupiga tu, ajivunia maelekezo ya Zahera kuwa dash dash dash. Sababu ya Mourinho kutoswa Madrid hizi. Alafu gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano leo linaandika mtaka viongozi tutoke katika kapu la madaraka, ni bajeti ya uchaguzi 2019 2020 inatarajiwa kuwa shilingi trilioni 33.105, mapato ya ndani shilingi trilioni 23.045, mikopo na misaada shilingi trilioni 10. Okay. Haya, matumizi ya serikali, matumizi ya kawaida ikijumuisha uchaguzi wa serikali za mitaa na maandalizi ya uchaguzi mkuu shilingi trilioni 20.856, alafu fedha za maendeleo ni shilingi trilioni 2.510. Kuna bajeti hapa ilikuwa ni shilingi mwaka 2018 19 bajeti ilikuwa Shilingi trilioni 32, mapato ya ndani shilingi trilioni 20, misaada na mikopo kutoka nje shilingi trilioni 11. Kilichokusanywa 2018-19, Julai 2018 hadi Januari 2019, mapato ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 9.11, yasiyo ya kodi shilingi trilioni shilingi bilioni 371.7. Alafu zilizotumika shilingi 2018-19 Julai 2018 Januari 2019, ridhaa ya matumizi ya shilingi trilioni 13.750 ilitolewa na kawaida shilingi trilioni 10.92 .962, maendeleo shilingi trilioni 2.788. Polisi wazuia waruhusu mkutano CUF Lipumba. Gazeti Nipashe linaandika Kashinde kuwapa somo warembo Bongo. ATHMC iwe jua iwe mvua tutashinda. Yanga yamlilia Rais Magufuli. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika MBOWE afunguka. Ujumbe wake mtandaoni wagusa hisia za wengi. Yeye Matiko kivutio bungeni. Bajeti 2019-2020 shilingi trilioni 33.105.4. Ni ongezeko la shilingi trilioni 1 kutoka bajeti ya shilingi trilioni kutoka kwa bajeti ya 2018-19, mapato ya ndani trilioni 23. Mkutano wa CUF sarakasi tupu, polisi wazuia msajili aruhusu rais. Okay. Alafu kafu ya Mgeja, gari la Mgeja wa CCM kupigwa mnada, waanza kuvizia kiti cha Fatuma Karume. Athens AC Vita hawatoki taifa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Lady Jaydee kuvishwa pete ya uchumba, aliyeipa bao Yanga afunguka. Athens AC Vita hawatoki taifa, milioni 8 zaipa funzo Yanga. Gazeti la Jiji linachapisha taarifa isemayo mpango wa maendeleo ya taifa 2019 na 20 hadharani, vipaumbele 2019 2020, kujenga viwanda vinavyotumia malighafi zinazopatikana nchini, kujenga kiwanda cha kuchakata gesi asilia, kuboresha shirika la ndege Tanzania, kugharamia utoaji wa elimu msingi bila ada, kujenga viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ushirikina watikisa Njombe, walimu wajikuta wamelala na nyoka usiku. Miradi 2018-19 iliyotekelezwa: ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge, kufufua umeme wa maji Rufiji pale, alafu ununuzi wa ndege tatu hizo hapo Boeing 787-8 Dreamliner na Airbus A 220-302, kusambaza umeme vijijini na makao makuu ya wilaya. Miradi 1659 ya maji mijini na vijijini imekamilika. Okay. Gazeti linaandika Josia hapata shavu lingine kafu, DC Chongolo akamata sukari ya magendo. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Mtibwa yaichakaza Stand Singida United ligi kuu, zimebaki siku 32 AFCON. Mrage hapa somo Simba kuwatungua AC Vita. Bwana, itapendeza pia tukaangalia magazeti haya kwenye yale ya kimichezo na burudani, ambapo tutaliangazia dimba linasema mabosi Simba waingia mafichoni, wafanyakazi vikao usiku kucha kuimaliza AC Vita, Okwinyoni Juuko wanogesha kikosi, Yanga yapata mteremko kwa Lipuli. Alafu kocha Amer atimua nyota Arsenal. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika hawatoki, Van Dijk kujiamini kama kote, Liverpool ikivaa Bayern leo. Sawa eh? Alafu gazeti jingine hapa ni hili linaloitwa Risasi, linasema machozi, kilichompata mtoto huyu lazima ulie. Machozi, unajiona una matatizo. Tazama taarifa ikufikia kuwa humu duniani kuna watu wanateseka zaidi yako, na kama ukisikia mikasa yao lazima ulie. Risasi mchanganyiko lina mkasa huu.
Haya, Petit Mani anusurika kifo atiwa mbaroni. Baba D amwagikia Queen Darleen. Alafu baba matatani ubakaji mwanae. Gazeti Risasi lina hizo taarifa kwenye ukurasa wake wa mwisho ndugu yangu. Bwana, tunafika tamati ya kusikiliza sehemu hii ya magazeti katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Mimi nikushukuru sana. Leo ni Jumatano, nikutakie wiki njema na mapambano mema. Mungu akubariki sana muungwana. Usisahau kusubscribe, kulike na kisha comment Gilly Bonny Online TV na kubofya kengele ya notification.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.